Naitwa James Henry Kilabuko, ni naibu katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu. Hii meli tuliipata wakati wa kutekeleza mradi wa kuzuia uhalifu baharini na kwenye maziwa yetu makubwa ambayo tunayo hapa nchini. Kwa hiyo kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na wadau ilifanikiwa kupata hii boti, kwa sababu sasa swala lenyewe ambalo kimsingi ndio lilikuwa limelengwa na mradi ni pana kidogo, tukaona mdau ambaye ni muhimu tumkabidhi hii boti kwa ajili ya kuiangalia na kusimamia utekelezaji wake awe ni TASAC. Kwa hiyo mwaka 2024 mwezi wa 9 tuliweza kuwakabidhi. Kwa hiyo sasa ni kipindi kama cha mwaka mmoja umepita, tukaona itakuwa ni vizuri tuje kuona inafanyaje kazi, lakini na ushiriki wa wadau hao kwenye kuitumia hii boti. Kwa hiyo tumeona inavyofanya kazi. Kwanza tumeona hali ya boti yenyewe bado iko kwenye hali nzuri, tumepata maelezo ya namna inavyofanya kazi. Sasa tutakapotoka hapa ni juu yetu sasa sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu kukaa na kufanya tathmini ya taarifa tulizozipata ili tuweze kuona sasa moving forward tunaendaje nayo ili kuimarisha matumizi ya boti yenyewe. Lakini pia taarifa tunazozipata zitatusaidia kujipanga huko mbele, kwa sababu serikali bado inaendelea na mipango ya kupata meli boti nyingine zaidi kwa ajili ya lengo lile lile. Kwa hiyo taarifa hizo tutazipata, tutazifanyia kazi kisayansi, tuweze kuona hizo boti nyingine tutakazozipata tuzielekeze kwenye maeneo gani ili kama taifa tuweze kupata tija tuliyoikusudia. Kwanza swala la ulinzi ni la kila mtu. Wajibu wa ulinzi na usalama ni wa kila mtu. Kwa hiyo kwenye eneo hili ni wadau tu kuwataka TASAC kuimarisha ushirikiano na wadau ili lengo ambalo tumelikusudia liweze kufikiwa.
Alex Katama ni meneja ulinzi, usalama na mazingira TASAC. Kwa sasa hivi hali ni shwari kwa sababu katika mambo ya kuimarisha usalama majini kuonekana ni muhimu. Kwa hiyo ukiwa na boti kama hii, maana yake unaonekana kwamba nchi iko kazini. Kwa hiyo na kufata utaratibu kunakuwa kumeongezeka. Kwa hiyo hii boti tuliopewa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imetusaidia sana. Na baada ya hapo kama TASAC pia na sisi tumeongeza nguvu. Tayari tuna boti tatu Ziwa Victoria. Tunategemea kuleta boti zingine mbili. Moja inategemea kupeleka Tanga, nyingine inapelekwa bandari ya Kigoma. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga kwa namna hiyo ili kuhakikisha kwamba usalama majini na maji ya Tanzania yanakuwa salama sana. Wito wangu kwa ujumla, uhalifu sio mzuri, uwe wa majini au wa nchi kavu. Lakini pia niseme kwamba nchi haijalala, tunafuatilia kwa ukaribu na maji yote ya Tanzania kwa upande wa maritime naweza nikasema kwa level hiyo kwamba yako salama na hakuna nafasi ya kutofuata sheria za majini. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu tufuate utaratibu kadiri ambavyo tunaelekezwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Majini TASAC.
Ninaitwa Stella Joshua Katondo, ni mkurugenzi wa usalama na mazingira, Wizara ya Uchukuzi. Matukio makubwa ambayo sasa hivi yanaainishwa kidunia, mbali ya uharamia ambalo lilikuwa ni tishio sana kwa nchi zetu hizi za ukanda wa magharibi ya bahari ya Hindi, kumejitokeza matukio mengi mengine ambayo ni pamoja na biashara ya dawa za kulevya ambayo inapitia baharini, biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu ambayo pia inapitia baharini, kuna biashara ya bidhaa ambazo zinaingia kwa magendo kupitia baharini, kuna hata uvuvi haramu na usioratibiwa wala usiotolewa taarifa ambao pia unafanyika baharini. Lakini pia kuna masuala hata ya sasa hivi wanaenda mpaka kuwa haya cyber crime tunaita. Kwa hiyo hayo matishio yote nchi yetu kupitia vyombo kama hivi na wataalamu wake wanaenda kuyadhibiti.